Hivi bro, wewe unaelewa hawa wanamaanisha nini au wanamaanisha kuna wanawake wanakaa humu gerezani?
Sivyo bwana mdogo, kama unavyojua gerezani mwanaume ukizubaa unaliwa.
Kwamba
Yaani wanamaanisha kwamba sisi ndio mademu zao.
Kama hivyo basi kazi ipo.
Wake zetu wamekuja, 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 wake zetu wamekuja.
Warembo, warembo warembo, vijangwa wamekuja, Wewe mbona ufanyi kazi?
Afande mjeuri huyo.
Mjeuri sana kazoea huyo.
Piga afande huyo.
Hapo fresh kaja jana tu atakuzingua watu bwana.
Shangaa wewe unapita na nitegea.
Wewe fresh
Wewe kelele jana wewe wanazingua.
Kuzingua watu.
Piga wewe
Anafanya pala leo. Ya jana
Kutoka jana anazingua wewe afande.
Kazi moja, kazi moja nini hapa? Wewe kazi moja.
Unaweza ukatueleza sababu gani iliyosababisha mpaka ukaja gerezani?
20. 20. Nini mwanangu? Mbona uko hivyo? Eh? Kama chakula kipo, mboga mboga zipo. Na tatizo gani mwanangu 20?
Baba yangu, kinachonipa mawazo mimi ni huu maskini wetu tulio nao.
Sawa. Baba yako sina basikeli wala gari. Kinachokuponza wewe kuchagua kazi mwanangu. Wewe dunia ya sasa usichague kazi. Kazi yoyote ufanye. Umepata kibarua cha ngwamba kulima, nenda bega kwa bega. Ukipata kazi hata ya kubeba zege kokoto, sawa. Hata ya kuzibua mitaro michafu na vyoo, fanya kinachotakiwa mkono uende kinywani. Umeshakuwa mkubwa wewe sasa. Tutakubeba sisi mgongoni mpaka lini? Eh? Unataka uwe baharia, umesoma. Unataka uendeshe ndege, msomi wewe. Eh. Mama 20. We mama 20 wewe.
Be.
Pokea mtoto. Pokea kifurushi kwa mtoto huko.
Ah, wow baba. Mwanangu huyo.
Karibu mwanangu.
Ah, mwanangu. Ah. Pole na kazi baba. Nini tena jamani? Ah, mtoto wa kiume bwana, mbona hivyo lakini?
Oh, karibu baba. Pole na kazi. Huo ndio wanaume.
Asante mzee wangu.
Mwanaume hachoki kutafuta.
Shikamoo.
Nilivyokuona na kifurushi tu nikajua kwenye kutembea tembea anajua mwanangu kaokota.
Nashukuru mzee wangu.
Haya.
Leo tulipata kazi kidogo, tukawa tunafyatua matofali kule. Kidogo leo ametulipa vizuri.
Nilikuwa na
Ah, sasa tutaongea. Nenda kwanza mama yako akakupe chakula na vimbazi kidogo.
Sawa. Sababu kuna mzigo fulani. Nataka nikupe. Sababu lazima niwe na keki, niwe na jari.
20. Ama usimwambie.
Eh?
Usimwambie.
Ah, siwezi kumwambia.
Usimwambie.
Nitamwambiaje sasa?
Usimwambie mama yako.
Kwani kadoe chakula?
Haya haya.
Haya.
Hapa sasa mwanaume. Kisikia umezaa ndio dume hilo. Mama 20. Mama 20. Ah. Shatokomea huko, labda kaenda kumpa zake naye. Hizi zangu bwana zitoku babuni. Kahawa na mimi, mimi na kahawa. Chakula kimo, mbaazi zipo, hela ya nini? Tutumie mafuta ya taa. Kiwenge cha moto kimuliko umepata kwa kulala kimya.
Anaendelea vizuri kwa sababu tumeweza kuzuia maumivu ya kichwani. Damu zilikuwa zimevuja nyingi sana kichwani. Ila kuna jambo moja, anatakiwa ongezewe damu.
Okay.
Lakini bahati mbaya sana stock yetu ya damu imeisha. Kwa hiyo kama nyie ni ndugu zake, basi tunaweza kuangalia utaratibu wa kumuongezea damu. Lakini pia kama sio ndugu zake, basi mnaweza kututafutia mtu ambaye anaweza kumuongezea damu.
Mimi nina blood group O.
Yes.
Naweza kumtolea damu mtu yoyote. Kwa hiyo niko tayari kutoa damu kwa ajili yake.
Very good. Una uwezo wa unaweza kumuongezea.
Naweza nikamtolea.
Basi kama mko tayari tusipoteze muda, twendeni maabara tukachukue vipimo.
Vipi mgonjwa anaendeleaje?
Bado hajazinduka. Ila tumwache tu atazinduka.
Na siku ya tatu leo hajazinduka. Lakini tuombe Mungu tu, sababu anavyoelekea, unavyoona mapigo ya moyo yanaenda vizuri, kwa hiyo naelekea atapona. Lakini kuna mgonjwa mwingine kaitwa wodini, kwa hiyo naona tukaenda kumwangalia.
Basi tuende tukamcheki basi.
Poa basi.
Tumwache.
Vipi wagonjwa wangu?
Dokta! Mgonjwa amezinduka.
Mgonjwa amezinduka? That is a very good news. Twende.
Samahani dokta.
Bila samani.
Nimefikaje?
Kwa kifupi, ulipata ajali mbaya sana. Na wasamaria wema wakishirikiana na huyu binti ndio waliokuleta hapa hospitalini. Na kwa bahati mbaya zaidi uliumia sana sehemu za kichwani, na hivyo ulitakiwa ongezewe damu. Kwa bahati nzuri huyu binti unayemwona hapa pembeni ndio aliokoa maisha yako, kwani yeye ana blood group O ambayo ina uwezo wa kumuongezea damu mtu yoyote. Kwa hiyo yeye ndio alikuchangia damu.
Pole.
Nashukuru.
Habari yako?
Nzuri tu dada.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri, Mungu anasaidia.
Shukuru. Nice. Mgonjwa wangu anaendeleaje?
Mgonjwa wako anaendelea vizuri. Ila kuna habari nataka nikwambie. Daktari kashamruhusu mgonjwa, kwa hiyo utaondoka na mgonjwa wako. Utaenda reception utalipia afu utaondoka.
Asante.
Asante.
Haya. Samahani uncle. Mimi naitwa Susan, naishi Masaki. Sijui mwenzangu unaitwa nani? Unaishi wapi?
Mimi naitwa 20% Shabani. Naishi Bunju B.
20%. Inamaanisha ni 20%. Kwa nini sio 100 kabisa?
Mimi nafikiri wazazi wangu walikaa wakafikiria wakajua kwamba hili jina lina maana nyingi. Kwa upande wangu mimi nafahamu kwamba hakuna binadamu ambaye aliyekamilika anaweza kufikisha 100%. Kila mtu ana mapungufu, wengine wanaanzia 50, wengine 20, 30, 40. Wanaishia tu 90.
Naelekea ni mcheshi sana.
Labda Mungu tu.
Nimefurahi kukujua.
Nashukuru.
Karibu kiti. Karibu. Hapa ndo geto kwangu. Jisikie huru, si unajua tena ndo mambo yetu tunaanza maisha. Ndo tuna mambo yenyewe kujikongoja kongoja.
Unaweza ukaniambia familia yako iko wapi na inafanya nini?
Familia yangu mimi, baba yangu, mama yangu wote wapo Kimanzichana. Baba yangu ni mkulima, mama yangu ni mama tu wa nyumbani. Na mimi ni mtoto wao pekee.
Unaweza ukaniambia labda elimu yako au unafanya kazi gani?
Mimi sikubahatika kusoma sana, nilishia darasa la 7 tu. Na pia bado sijapata kazi, naungaunga tu. Kwa sababu nafanya kila ninaloweza mradi mkono tu uende kinywani.
Sijali. Kiasi kidogo nitakusaidia.
Nashukuru sana sister.
Haya. Bye.
Haya, nashukuru sister.
Haya, nitakuja kucheck siku nyingine.
Haya.
Nimefurahi sana. Nashukuru umeitikia wito wangu. Kama nilivyokuambia hapo awali, mimi naitwa Susan. Babangu anaitwa Mr. Bernard Mulo. Yeye ni katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Vile vile mamangu ni daktari bingwa wa magonjwa ya wakina mama na watoto. Mimi pia nimemaliza kidato cha 6. Nashukuru Mungu nimefaulu vizuri masomo yangu, nahitaji kwenda chuo. Vile vile mimi ni mtoto pekee katika familia yetu kwa baba na mama yangu, kama ulivyokuwa wewe. Toka nimeanza kufahamiana na wewe sio muda mrefu sana, ila moyo wangu unahisi kabisa kukupenda.
Nimekupenda tangia zamani toka tukiwa wadogo. Kama vipi, naomba tupendane.
Yaani 20 hichi ndio ulichonisimamia mimi hapa, yani unanieleza upuzi huu. Hivi wewe ni 20 wa zamani au mwingine? Mimi naweza nikaa na wewe mwenye sura kama mjusi, nywele kama mizizi ya bangi hiyo. Huyo mtoto sitazaa nyani. Hivi nitaanzaje kuwatambulisha mashoga zangu kwa ndugu zangu eti huyu ni mchumba wangu? Haitotokea. Na usije ukafikiria kwamba kuna siku nitakuja kukuweka kwenye nafsi yangu mimi. Haiwezekani.
Bora nimekuona pili. Wewe nikusaidie kutua. Hey. Mambo vipi? Ombi langu umeshafikiria mama?
Unanichekesha.
Sijawahi kuona mwanaume king'ang'anizi kama wewe. Ukinitaka mimi uwe umesoma mpaka chuo kikuu ndugu yangu. Unanishangaza. Na hiyo elimu yako darasa la 7. Chekesha. Kwa heri.
Lakini Susan, tuache kutaniana, kuna vitu vya kutaniana.
Na moyo wangu nahisi kabisa kukupenda.
Itawezekana vipi? Susan, babako tajiri, mama yako tajiri. Wewe umesoma, mimi sijasoma. Baba yangu maskini, mama yangu maskini. Kipi labda?
Mapenzi hayachagui dini, kabila wala muonekano wa mtu. Mimi nimekupenda wewe. Please, naomba unikubalie. Sikulazimishi sana. Yaani hata usiponijibu leo, naomba tu kafikirie vizuri. Nakupenda Tete. Naomba ukubalie. Naomba nikubalie ombi langu.
Susan, sikuweza kudhania kwamba unaweza kunipenda mimi. Kwa naomba uniache nifikirie.
Sawa.
Basi ilikuwa inafikia kipindi mpaka nalala kiza. Nilikuwa nalala kiza. Sometimes tunajua mafuta ya taa nayo pesa. Pesa yenyewe ni ngumu.
Kwa sasa hivi
Nashukuru kwa kampani ambayo unanipa.
Eti. Wow. Sikiliza mpenzi wangu nikwambie. Unajua toka tufahamiane mimi na wewe imepita miezi mingapi?
Afu hebu toa hii miwani. Tukuje ujipasulie kioo kwenye macho.
Unaonaje tukipelekana kwa wazazi ukanitambulishe mimi kama mchumba wako?
Miezi 6 sasa hivi. Ni wewe ndo unaongea hivyo jamani?
Ndio mimi.
Unajua, yani kwanza sikutarajia kama unaweza kuongea kitu kama hichi.
Kwa nini?
Yaani huu ni uamuzi mkubwa sana ambao umefikia.
Eti.
Tena wa busara sana, hasa kwa wawili wapendanao. Nachoweza kusema mimi, acha nikupeleke kwanza kwa wazazi wangu mimi. Alafu tena tutakuja kwa wazazi wako wewe.
Sawa.
Au sio? Sawa. Sema nimefurahi sana umeongelea hili swala.
Eti.
Nakupenda sana sote.
Haunishindi mimi.
Maneno maneno sio jamami. Jo, hata kama tunajikongoja yani.
Unapenda sana kuimba.
Sana.
Utakuja kuwa msanii maarufu sana.
Acha kujifanya msanii bwana.
Kweli mimi ndo nakutabiria hivyo.
Sauti hili itakuwa mwimbaji wa nini?
Utaweza sasa kuimba sema hujajua, mimi nishajua. Nimekuelewa hivyo.
Onana, ah, eh, nachoma. Nimeajiliwa kwenye ajira niliyojiajiri, na nasifiwa utendaji wangu wa kazi ni mzuri. Navumilia, wenda nitapata kivuli, nitapata kivuli. Meshakata miaka miwili, ndimu na ugali, maisha makali, elimu iko mbali, lile jasho la halali mpaka kabali, bosi katili na gairi na meza mate akili, mbona sina kiburi, nina rumba na jua
Bwana, huyu dada namjua huyu. Na kwamba simamisha gari niongee naye kidogo.
alfajiri, alasiri na dhuhuri, mwendo wa kunga kanda mbili ndiyo yangu staili.
Ashura.
Jamani,
Mimi nimewakumbuka sana. Hey. Vipi mambo yenu yanaendeleaje hapa kijijini?
Ah, tunamshukuru Mungu kama unavyotuona. Twende mpenzi. Tangu kuachana kwetu maisha yamekuwa sana magumu kwangu. Naomba tusahau yalopita na turudiane, kwani bado nakupenda.
Umeshachelewa Ashura, unajua? Kwa kifupi umechelewa. Tena umechelewa sana.
Yaani kwa kweli nimechoka, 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 nimechoka.
Ashura, Ashura, Ashura.
Ashura nini? Ashura nini? Maisha ya mpaka lini? Yaani mimi na usichana wangu huu hapa nafikia sija kumia mafuta mamangu. Eti na mimi eti na boyfriend na bwana. Una faida gani kwangu? Ukaa kote mimi na wewe naona sasa mambo yanazidi kuwa magumu na maisha kwenda tu shakala bagala. Kwa kweli nimechoka. Sasa acha wenzako wajue kutumia, watumie na watunze.
Au sio?
Oh, nine, nine, oh, nine, nine, nine. Uliponitosa mie nilibembeleza ukakataa tena, sikuwa nakosa mie, mimi naisikiza zina chapa sasa sijapata, hata kama nikipata nitazidi kutafuta. Naomba ondoka, mwenye mapenzi ya kweli asije akakukuta. Ningekusamehe ila wewe una ila, ningekuwa nawe ila unapenda sana ila hey. Nani alotaka kunitoa roho penzi likafika mwisho?
Mimi ya kale achana nayo, niko chini ya miguu yako.
Kwani nani alotaka kunitoa roho penzi likafika mwisho?
Mimi ya kale achana nayo, niko chini ya miguu yako. Basi sikia mpenzi, mbona wanipa kazi, ila wewe siwezi, ntajawa na simanzi. Mwenyewe wajua jinsi gani nimekufia, basi nakuimbia, usiweze kunikimbia. Unajua sina ujanja wa kuachana nawe, kuniacha njia panda, nitapata kiwewe, huyo mtimue, mi unirudie, usiniache nilie, we ni wangu mie.
Ningekusamehe ila tayari mimi nimeshampata mwingine. Ulitaka uniue, itaitwa chizi mimi nikikupa nafasi nyingine. Nani alotaka kunitoa roho penzi likafika mwisho?
Mimi ya kale achana nayo, niko chini ya miguu yako.
Kwani nani alotaka kunitoa roho penzi likafika mwisho?
Mimi ya kale achana nayo, niko chini ya miguu yako.
Ni machungu kiasi gani uliponiacha gizani, mimi ulitaka nifanye nini? Kama sikusaga kampani nilidata nikasaka na hatimaye nikapata, na shanga wanifuata eti tusahau yalopita. Ningekusamehe ila sio kimapenzi, ningekuwa nawe ila nimeshapata mpenzi.
Bi mkubwa.
Pe?
Baba anaonekana kaenda mbali sana, au kama vipi si twende?
Hapana, msubirini, huu ndo muda wake wa kurudi. Eh.
Oh, wageni.
Mzee, karibu.
Asante.
Kiao.
Marahaba za kwenu. Safari zako.
La.
Wewe huna muda tu. Muda wote unakuja, iwe usiku iwe
Wamekuja mapema mume wangu kuwepo tu.
Kuja mapema.
Huyu nani?
Huyu hapa ni kama yaani tuseme nataka mumpokee kwa sababu natarajia kufunga naye ndoa, nataka awe mchumba wangu. Kwa maana nimekuja kuwaleteni ili mumuone na kumfahamu. Na yeye awafahamu.
Binti, unaitwa nani? Nangu 20. Mtu huyu, mwanamke huyu, binti huyu, si mzungu Mswahili huyu. Tamweza wewe? Kwanza jina lake tu haliendani na sisi. Binti huyu atakapozaa mtoto tumuite nani kwenye dini yetu? Mama 20, mimi sitaki kuongea mengi.
Be.
Hebu kanipe kale kalbamu kangu kapicha.
Sawa. Miguu inauma hiyo? Taratibu mume wangu, si unajua miguu inauma.
Miguu. Tabu moja kwa moja, haki ya mama. Nangu 20. Huyu nahisi msomi. Wewe ukusoma baba. Hebu angalia, nilishindwa kulipa ada ya shilingi 100 tu. Umeishia darasa la 5, mtihani ukufanya. Utamuweza baba? Huyu kwa kweli hata angekuwa dini yako kamwe huwezi kumuweza. Kwa hiyo sasa hivi unaamua kugawa ukoo. Haya, lakini sisi kama wazazi wako, mama 20, baba 20, huyu sitaki kificho. Mimi huwa mtoboa tobo, natoboa siri papa hapa. Huyu hakufai, na sio hakufai wewe, mpaka mimi na mama yako hatufai. Anayekufaa huyu huyo ndio anayekufaa. Toto la watu limelelewa kijijini, limeleleka.
Lakini baba, tusiangalie zaidi upande huo, tuangalie nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Mimi na huyu tunapendana, angalia wawili wapendanao wamefikia hatua gani. Sisi tunahitaji kampani yenu. Eti mama, hivi ni sahihi?
Sikiliza tena. Unatakiwa tusikilize wazazi wako. Umesikia? Huyu unayemleta hatumjui. Pengine ana maradhi ya kulisi hawa.
Lakini mama, mimi hapa namjua. Mimi nishapata matatizo mpaka damu amenitolea huyu.
Anayetakiwa nisikilize mwanangu. Huyu tuliyemchagua sisi ndo anayetakiwa uoe wewe, kwa sababu kwanza tunamjua fika wazazi wake na ni jinsi gani walivyo katika ukoo wao.
20 baba, 20 tulia. Umetaka utamuoa, usipotaka utamuoa.
Oh, mtoto tulia, wewe, sisi tumemchagua. Wewe, umetaka utamuoa, wewe, ukutaka utamuoa.
Sawa, nitamuoa yeye, ila sintadumu na yeye. Wazazi muelewe, mie ninaye nimpenda yeye. Mbele ya macho yenu niliugua mwenenu, yeye akatoa damu. Kwangu ni mtu muhimu huyu, kwenye shida niko naye, kwenye raha niko naye, yeye ndiye nipendaye, sitaraji mwinginewe. Natoka da naenda Kimanzi jana kuwataarifu wazazi, mimi na mpenzi wangu mtetezi, ndoa yetu mwisho wa mwezi. Nilijuta kufika nikajuta lonkuta wangu wakamkata na kunionyesha picha ya wakwao.
Mtoto tulia, wewe, sisi tumemchagua.
Karibuni, karibuni.
Baby. Karibuni.
Karibuni sana. Marahaba, jambo.
Habari za huko?
Ya, binti yangu Suzi. Nadhani leo umetimiza ahadi uliokuwa umeniahidi. Umeletea yule kijana ambaye nilikuwa namhitaji kwa ajili ya kukata majani ya ng'ombe, si ndio?
Hapana dadi,